Neema niliyopewa namwambia kila mtu aliye kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu katika moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukao ndevuni, ndevu za Haruni, yashukao mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Kama nitapata neema ya kusoma tena, nitasoma 4 mstari wa 15 mpaka wa 17, lakini kama sitapata nitaielezea tu peke yake. Ndugu wakae pamoja kwa umoja, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Lakini nimetengeneza kichwa kidogo kwenye hicho kichwa kikubwa kinachosema nguvu ya umoja huleta mafanikio. Tazungumza kidogo tu nikupe nafasi ya kuendelea na mambo mengine. Nguvu ya umoja huleta mafanikio. Siku moja nilikuwa nimealikwa kwenye huduma, niangalie mimi sasa. Siku moja nilikuwa nimealikwa kwenye huduma, ilikuwa ni mwezi wa 4 kwenye Pasaka ya mwaka huu, na nilikuwa nimealikwa kwenye semina pale Negezi. Na ile siku ya kwanza nimefika, nikapewa kiti. Kwa hiyo nikakaa nje kwenye nyumba ambayo mchungaji anakaa pembeni yake, nikakaa. Wakati nimetulia dakika chache, wakaja wadudu wanaitwa nyenyere, Kisukuma unawafahamu wadudu wa, siafu wakubwa weusi, lakini wana tabia ya kutembea pamoja. Kwa hiyo wakati nimekaa, wale wadudu wakapita kutoka upande mmoja wanaenda upande mwingine. Walikuwa hawajabeba au walikuwa hawajaongozana na malkia wao. So unasikia kuna tabia ya kwamba wana tabia ya kuwa na malkia. Sasa sijafuatilia vizuri kama kuna malkia na malkia, alafu kuna malkia na nani wa kiume anaitwa nani? Ni mfalme. Sasa sijafuatilia, profesa, utanipa muda nitafuatilia na nitakupa majibu kwenye kisa hiki. Kwa hiyo walikuwa wenyewe, niangalie mimi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wale wadudu wakaanza kupita upande mmoja wanaenda upande wa pili. Ni siku tu nimefika. Kwa hiyo nikawaangalia, niko na mama mchungaji. Utampigia mama yako utamuuliza, maana sidanganyi hapa. Kwa hiyo tukawaangalia, wakaenda na mama mchungaji ananisupport, Tawise, wanaenda, wanaenda, wanaenda. Mwishoni wakaenda, tukaondoka, wanarudi kutoka kwenye safari yao. Kwa hiyo wanarudi lakini kwenye staili ambayo sio waliotokea walikokuwa wanatoka. Kipindi hichi wanakuja kwa staili nyingine, wanakuja wakiwa wamebeba mizigo. Halo. Mseme amina. Halo. Kamina kadogo, Bwana asifiwe. Bado ni kadogo, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kipindi cha pili wale Mchungaji mara ya pili. Nikamwambia mama, hawa wadudu wanarudi, lakini leo wanakuja na mizigo. Akaniambia ndio, walikwenda sasa wanarudi kwao, lakini na wanyuma hawana mizigo. Nikamwambia inakuwaje? Akanambia wa mbele ni walinzi na wa nyuma ni walinzi. Na akaniambia hivi, ukichokoza mmoja wote wataanza kulia. Bwana asifiwe. Niko na watu, Bwana asifiwe. Mama mchungaji akaniambia ukichokoza mmoja kati ya wadudu wote wataanza kupiga kelele. Nikamwambia ngoja tusiwachokoze. Kwa hiyo wale wadudu nao wanakimbia, wale wa nyuma walinishangaza sana, sababu wanaenda alafu wanarudi. Mmoja akapata, sijui alipata shida gani, sijui alipata tatizo gani. Niko na mama mchungaji tunaangalia, wale wengine wa nyuma wakambeba yule ambaye alipata changamoto, wakambeba. Walipombeba wakaanza kwenda naye, wenzao wameenda mbali kabisa, yani wakaanza kumbeba taratibu, mama nani, wanambeba, wanatafuta wenzao wako wapi, wanabeba, wanabeba mpaka wakafika kwenye njia, wakaanza na safari. Ingekuwa ni mimi hata kidogo tu ningesema amen, ningesema tena amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumepewa somo linalosema habari ya umoja, linazungumza habari ya umoja, na mimi nikaweka kichwa kinachosema nguvu ya umoja huleta mafanikio. Hakuna mafanikio yoyote kama hakuna umoja. Haleluya, Bwana asifiwe. Nikamuuliza mama mchungaji, mbona simuoni Malkia? Akaniambia Malkia wa mtoaji anakaa kwenye shimo, anawasubiri waende safari warudi tena. Yeye kazi yake ni kuzalisha. Hakuna jambo kubwa kwenye maisha kama nguvu ya umoja. Watu wengi sana, fuatilia familia nyingi sana, familia ambayo ndani yao wamebarikiwa kuwa na nguvu ya umoja, I said hiyo familia inakimbia isivyo kawaida. Mwe mnasema amina. Bwana asifiwe. Familia ambayo watu wake wamebarikiwa kutembea pamoja, wanafanya pamoja, wanania pamoja, wanalima pamoja, wanafanya biashara pamoja, hiyo familia sio ya kawaida. Utashangaa baraka kwenye hiyo familia sio ya kawaida. Kwa nini sio ya kawaida? Kuna nguvu ya umoja iko katikati yao. Nguvu ya umoja inapokuwa katikati ya watu, nakwambia watu watawaita na Freemason, kumbe no, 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 kwa sababu ile power ya umoja iliyoko katikati yenu. Bwana asifiwe. Wakati nasoma Biblia, Roho Mtakatifu alinipeleka kwenye kitabu cha Esta mlango wa 5 15 17, wala usifungue. Anaposema habari ya Esta, anasema hivi, Esta akafuatwa na Mordekai. Mordekai akamwambia hivi kwamba nimepata kusikia waraka umeandikwa kwamba Wayahudi wote watauawa. Biblia inasema Esta aliposikia tu hakuelewa kumwanzoni. Mordekai akamfuata mara ya pili. Kwenye unaposoma 5 huu mstari wa 15 mpaka wa 17, Mordekai anamfuata Esta, anamwambia hivi, anamwambia aachwe salama. Sikiliza kwa dakika chache. Esta akarudi, anasema Biblia ukisoma, anasema akawaita watu wakaanza kuomba, alafu akamwambia Mordekai kwamba nenda katikati ya ngome wanayokaa Wayahudi, ukifika waambie wasema Esta, kwenye nguvu ya mafanikio hatakiwi kwenda mtu mmoja peke yake. Unapotaka kufanikiwa, wakati mwingine kuna jambo mama nani linakuhitaji peke yako, kuna jambo halikuhitaji peke yako, kuna jambo linahitaji wenzako, kuna jambo Jenga. Halo, halo, kuna watu wanasema hivi, wameanza kujenga, ngoja tuone. Nimesikia wako wachache, ngoja tuone. Uwezo wa kufanikiwa katikati ya watu hauangalii kiwango cha fedha, inaangalia kiwango cha watu wenye umoja. Mngenisaidia kusema amina. Watu wengi wanaofanikiwa kizazi cha leo hawako kwenye kiwango cha fedha. Halo, wako kwenye kiwango cha kuamua kwamba tunaamua kwenda liwalo na liwe, yani tutajenga, liwalo na liwe tutafanikiwa, liwalo na liwe tutabarikiwa sisi na watoto wa kwetu. Nataka nitangaze kwenye hili kanisa, neema ya pamoja iwe katikati yako. Wawapige vita, neema ikae karibu na wewe. Wawapige vita, useme tutakwenda tu, watushike tutaenda, watuzuie tutaenda, watuseme tutaenda. Natangaza Bwana akubarikie, Bwana akuinue wewe. Wewe unayekaa kwenye hili kanisa, Mungu akupandishe kwenye huyo mmoja. Wapige vita, washangae mnakwenda. Nimesikia hapa mchungaji, nimesikia kitu cha ajabu sana. Hivi muda haujaisha jamani? Ehe, bado kidogo. Bwana asifiwe. Nimesikia kabla sijamaliza, nimesikia kwenye matangazo nikataka kulia kwamba kuna mtu mmoja ametoa tofali, kama sijakosea ni 300 vile. Bwana asifiwe. Niko na watu, Bwana asifiwe. Niliposikia kwenye masikio yangu nikasema maika, sio kwamba ana fedha nyingi, mnanielewa? Hautoi kwenye umoja kwa sababu una fedha, unatoa kwa sababu kusudi la kubarikiwa na Bwana liko ndani yako. Ukielewa kusudi la Bwana, hakuna anayekuzuia. Sema amen. Hatujengi kwa sababu tunafanya kazi benki. No, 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 no. Amen. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, mkawashangaza watu hapa Shinyanga kwa jina la Yesu. Wote tuseme amina. Wote tuseme amina. Natamani hili kanisa, mchungaji, nina miaka zaidi ya 5, 6, 7. Kipindi cha nyuma sana nilikuwa napita hapa nakuta kanisa hili la mabati. Nauliza hili kanisa ni la wapi? Naambiwa KKKT. Niliporudi juzi nimepita hapa nikakuta kuna matofali. Nikasema Jesus, yale maroho ya mabati yanaondoka sasa. Bwana asifiwe. Na inabidi mumuombee profesa wangu. Kuvunja mizimu sio jambo la mchezo. Halo jamani, Bwana asifiwe.